Halmashauri ya Mji wa Mbulu mkoani Manyara imepokea kiasi cha shilingi milioni 215.5 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari. Mkurugenzi wa Mji wa Mbulu Anna Mbogo akizungumza Januari 30 mwaka huu amesema ukarabati na ujenzi huo utafanyika kwenye shule ya msingi Danda na shule ya sekondari Chifu Sarwati.
Milioni 1,100,000 ambayo inatupa milioni 6,600,000. Hatua iliyofikia. Uhamasishaji unaendelea vizuri kwa kupitia vikao mbalimbali vya wadau wa kijiji cha Isali. Kikao cha kamati ya shule kilifanyika tarehe 19 Januari 2018 na kupokea vizuri mradi huo. Walipendekeza eneo la kujenga madarasa kuwa ni eneo lililojengewa madarasa mawili ya miti, jengo hilo livunjwe na eneo hilo lisafishwe na kusawazishwa, ambapo kazi hiyo tayari imefanyika. Kikao cha halmashauri ya kijiji cha Isali pamoja na kamati ya shule kilifanyika tarehe 23 Januari mwaka 2018. Wajumbe walipokea vizuri mradi huo na kupendekeza kuunda kamati kuu tatu za kufanikisha mradi huo, kwa sababu maagizo ya serikali kwa sasa ni kutumia force account.
Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mji wa Mbulu Asia Amnai amesema wajumbe wa kamati za maendeleo za kata wanapaswa kusimamia ipasavyo ujenzi wa shule hizo.
Hii na kujitahidi kuunga mkono ili tufanikishe ukarabati wa majengo haya kwa manufaa ya wanafunzi wetu walio mashuleni. Kwa maoni yangu ni kwamba kwa kuwa ODC zipo na maeneo yao ndio wamepata hizo sehemu, kwa kweli kuna kila sababu ya wenyeviti wa ODC wajitahidi sana kuwaunganisha watu watendaji wa vijiji na wakata katika maeneo yao ili kusimamia vizuri sana, na kwamba hata taarifa zinaporudi katika kutumia hizo fedha ziwe taarifa nzuri kwamba watu wamejitolea sehemu yao na fedha zile zimetumika vizuri na imeleta manufaa, na ili iwe mfano kwa maeneo mengine ambayo wanatarajia pia kupata misaada kama hiyo.